Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Siku ya leo naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema si mwingine ni Amani Golugwa. Siku ya leo tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2026 alifanya mahojiano na moja ya kituo kikubwa cha radio, si kingine ni Radio East Africa, ambapo ametoa utata kuhusu kilichotokea siku za hivi karibuni kuhusu wakili Kisabo alivyoenda mahakamani, alivyoenda gerezani kukutana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lissu na chama kizima hatuko tayari kuingia kwenye maridhiano ya kilaghai. Amani Golugwa amezungumza maneno hayo. Naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Amani Golugwa leo Aprili 20 mwaka 2026 akifanya mahojiano maalum na Radio East Africa ametoa msimamo wake wa chama hicho na kubainisha kuwa wao kama chama na mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu hawako tayari kuingia kwenye mazungumzo yoyote ya kisiasa ambayo yanalenga kulaghai au kudanganya umma. Na nukuu maneno ya Amani Golugwa, msimamo wa chama na wa Lissu umebaki wazi kwamba Chadema haitokubali kuingia kwenye maridhiano ya aina yoyote wala mazungumzo yenye kupumbaza, yenye ulaghai na kudanganya, amezungumza Amani Golugwa. Aidha, kiongozi huyo alitolea ufafanuzi utata ulioanza kujitokeza kuhusu wakili Paul Kisabo ambaye hivi karibuni alikutana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu gerezani. Golugwa amethibitisha kuwa wakili msomi Kisabo ni mmoja wa mawakili 30 waliotambuliwa rasmi na mwanasheria mkuu wa chama hicho, akifanya kazi ya utafiti na utetezi kwa kuitolea nchi nzima bila malipo, na amekuwa mstari wa mbele ambapo chama hicho kinajivunia kuwa naye. Alieleza kuwa kukutana kwa Advocate Kisabo na Tundu Antipas Lissu kulilenga kukamilisha taratibu za kisheria ikiwemo kusaini nyaraka za kesi iliyopinga kitendo cha maafisa wa magereza kuzuia mawakili kuonana na kiongozi huyo. Pia Amani Golugwa amehitimisha kwa kusema kuwa mawakili hao akiwemo wakili Paul Kisabo amekuwa msaada mkubwa kwa wanachama na vijana wengi waliokamatwa mikoani na maeneo mbalimbali nchini humo, jambo linalodhihirisha kuwa chama kimejipanga kisheria kulinda haki za watu wake. Una maoni gani kama mwana KOA TV? Ningependa nione maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Diwa KOA TV. Asante kwa kuwa pamoja nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.